Jitambulishe tuende kazi.
Kwa majina ni Mluya wa Busia, kijana koti moja two term, kijana ya William Ruto two term, supporter ya ODM, supporter ya broad based government. Kwa mimi Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, tafadhali wacha kutumika na Wakikuyu, tafadhali wacha kutumika na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alishindwa kupatia Raila uongozi 2000 and 2022, that's 2022. Sisi wafuasi wa Raila, Raila tunabaki mahali penye alituacha Edwin Sifuna. Sifuna, wewe ulikuwa Busia, ukajipiga kifua, ukasema mimi Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, wewe tulikuchagua kama Secretary General wa ODM, na sheria ya chama ni kufuata rules and regulations za chama. Lakini Edwin Sifuna, wewe hutaki kufuata rules and regulations za chama, wewe unasambaratisha chama. The late Raila Amolo Odinga sisi alituacha kwa broad based government. Na alipotuacha kwa broad based government hakutuambia ama Raila sisi hakutueleza baada ya kifo chake tutafuata nini. Na sisi party leader mwenye tuko na yeye ni Oburu Odinga. Sifuna, kama wewe unaona ya kwamba ODM haikufai, tafadhali tunakuruhusu uende. Na Sifuna tunakuruhusu utafute chama. Wewe juzi ulituuliza ati mkutano ODM tunafanya serikali inatufund. Na hii mkutano yenyewe unafanya wewe, Orengo, Babu Owino, nani anawafund? Sisi tunajua hapo kwa ground ni Uhuru Kenyatta anawafund kusambaratisha ODM. The agreement with ODM, Raila Amolo Odinga told us very clearly, akatuacha kwa broad based government. Lakini Sifuna, wewe juzi unatuambia unataka mkutano ya NDC, National Delegate Council wa ODM. Tuko tayari. Ungekuja utuambia kwamba juzi ulikuwa Busia, unatuambia wewe ndio uliandika NADCO report ambayo Raila Amolo Odinga alisign na Rais William Ruto. Huwezi tudanganya, na sisi tulikuona kama wewe Secretary General wa ODM umesimama kando hapo. Omar Hassan, Secretary General wa UDA amesimama hapo kando. Sasa ukituambia tu wewe kusign, kuna kitu inasainiwa bila Secretary General. Sifuna, unatuona sisi kama wajinga. Sifuna, na mimi nataka kukuambia wacha kutumika na Jubilee. Raila Amolo Odinga wakati alikuwa na Uhuru Kenyatta, Uhuru alipatia Raila Amolo Odinga deputy president Martha Karua, hakuleta kitu yoyote hapa kwa William Ruto. Sisi tunajua Sifuna vita yako na William Ruto. Wakati broad based government ilikuwa inaundwa, ilikuwa huyu anaitwa nani mbunge wa Kimilili, Didmus Barasa. Baraza alituambia vizuri sana, ulipigia Baraza simu ukitaka kukua nominated CS. Wakati walipatia Oparanya that vaka hiyo CS, Sifuna ndio vitako na serikali iko. Si ya kwamba ati Ruto ni mubaya. Ni kazi ulinyimwa. Si ati William Ruto ni mubaya. Ubaya wa Ruto ni nini? Wakikuuliza kama Sifuna, wewe umebaki tu ODM, ODM. Mimi ningekuwa Sifuna, wewe ni Mluya. Tafuta Natembeya, tafuta Malala, tafuta viongozi wa Waluya. Mungeunda chama yenyu kama Waluya, tuwachie Oburu. Oburu ni wetu. Oburu hata kama haongei, sisi tunaomba Mungu Oburu bora tu anapumua. Sifuna wachana na Oburu. Oburu akae tu hapo. Oburu sasa akituambia left tunaenda left. Oburu akituambia right sisi tunaenda right. Sifuna, kama ODM imekushinda Sifuna, tuwachie ODM ni yetu, si yako. Wewe ulichaguliwa, tuona shinda Ababu Namwamba. 2007 Ababu Namwamba hakuwapa kwa jina la Kibaki, aliapa Your Excellency Raila Amolo Odinga. Alifukuzwa. Sasa we ni nani? ODM si yako. ODM ni ya wananchi na sisi ndio wenye ODM, si Sifuna. Unadanganya hapa Babu Owino ati hey, sasa Babu twende ukuwe governor. Babu huwezi kuwa governor. Sifuna anakudanganya. Sasa hii juzi ulituambia wewe ndio ODM. Umefukuzwa, umekimbia kotini. Kama wewe ni mwanaume ungeridhika uunde chama. Ulienda kotini kufanya nini? Usipoheshimu Oburu Odinga, tuwachie ODM. Asante sana.